Karibu mpenzi mtazamaji, niweze kukupea updates kuhusiana na kurejea kwa Rigathi Gachagua kutoka Marekani. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kile ambacho unahitajika tu kufanya please, na ni free, ni kupiga subscription, uturn on notification bell ili kipindi ambapo tunaweka matukio unayapata kwa haraka sana. Karibu mpenzi mtazamaji. Several military and police choppers in the air, thousands of police officers and GSU reinforced by goons, riot vehicles and armored vehicles just because of one individual called Rigathi Gachagua, who was impeached and expected to be irrelevant in just 2 weeks. Jinsi ambavyo tunazungumza mpenzi mtazamaji, jijini Nairobi magari ya military yanazunguka. Number 2, magari ya polisi yameweza kuegeshwa na serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Ndege zinapita juu angani kuweza kuweka usalama kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Maafisa wa GSU wamekwisha tumwa katika uwanja wa ndege just because of Rigathi Gachagua. Goons wameweza kuwekwa tayari, picha ambazo nitakuwekea just only because of Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, where are we headed? Where are we heading as Kenya? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anarudi kutoka Marekani, kama Mkenya yeyote, kama kiongozi yeyote, mnamtumia mpaka military. Ladies and gentlemen, mnamtumia mpaka military. To make the matter worse, mpaka ndege, maafisa wa polisi wengi sana. Mashabiki wa Rigathi Gachagua wamekwisha fika kwa wingi sana katika uwanja wa ndege kumlaki Rigathi Gachagua na kumsindikiza kuelekea Kamkunji, kumuonyesha upendo, kumtia joto. Kulingana na kituo hichi cha The Star wanaripoti, unajua haje mpenzi mtazamaji, wanaripoti hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Naamini sana hichi kituo cha The Star na Citizen TV na vituo vingine hapa nchini. The Star wakaweza kuripoti kwamba current situation along Mombasa Road ahead of the arrival of DCP leader Rigathi Gachagua. Unaona hayo magari hapo? Ha? Yaani mpaka gari la kurusha maji, maafisa wa polisi kwa wingi. Yeah? Just only because of Rigathi Gachagua. Ninakuomba uweze kuchukua wakati wako ukaangalia hizi kanda ya Citizen na kanda nyingine ya military wakizunguka Nairobi, uweze kuona je, yani Rigathi Gachagua peke yake ndiye anafanya polisi wengi wanatolewa, wanapelekwa JKIA, wanapelekwa Nairobi, na military wanatolewa barracks kupelekwa Nairobi just only because of Rigathi Gachagua.
Nina imani kwamba umeweza kutazama hali halisi. Hiyo ndiyo hali halisi. Hapa hivi hatudanganyi. Hapa tunasema ukweli. Hiyo ndiyo hali halisi. Just only because of one man, Rigathi Gachagua. Let me ask you. Wacha tu tuweze kujiuliza maswali. Je, Rigathi Gachagua ndiye rais wa taifa la Kenya? Mbona ninauliza hivyo? Hata kipindi ambapo rais anarejea kutoka kwa safari ambazo aliweza kuenda, sijaiwahi ona maafisa wa polisi wengi hivi. Number 2, sijawahi ona military wakitoka kwa barracks waende kuzunguka Nairobi eti kwamba rais anatoka maybe Marekani, rais maybe anatoka Japani, kama sasa hivi mahala ambapo yupo. This is shocking. Kwa sababu ya mwanaume mmoja Rigathi Gachagua ambaye National Intelligence Service iliambia Rais Ruto hivi, tafadhali usimuondoe mamlakani. Ukimuondoa utapata changamoto kwenye serikali yako. Ukimuondoa hautakuwa na wakati mzuri wa kuongoza. Hakutakuwa vizuri tuweze kukua na taifa ambalo limeweza kumeguka meguka kwa sababu umeweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wachana tu akae kwa serikali. Laiti William Ruto angalisikiliza aweze kumvumilia Rigathi Gachagua kama kidonda, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kumvumilia William Ruto kwa miaka miwili mitatu. Kwa sababu endapo Uhuru Kenyatta angesikiliza kitu ambacho aliweza kuambiwa na Raila Odinga kwamba wamuimpeach William Ruto, Uhuru Kenyatta hata angemaliza ile hatamu yake ya mwisho. Lakini kitu ambacho kinanishangaza ni hichi. Wakasema kwamba Rigathi Gachagua atakuwa irrelevant, yani atakuwa ameisha kwa wiki mbili. Sasa hivi huyo mwanaume mwaka mzima amekuwa mwiba wa kujidunga, amekuwa mwiba kwa serikali, na itabidi serikali iweze kumvumilia na itabidi serikali iweze kumzoea kwa miaka mingine ijayo kabla hatujaweza kuingia kwenye uchaguzi. Unajua serikali ndio inapea Rigathi Gachagua attention. Hatuwadanganyi. Mimi ni mchambuzi wa siasa na ninaweza nikakwambia for free. Serikali ndio inapea Rigathi Gachagua attention. Kivipi? Kama wangetuma maafisa wa polisi kuelekea JKIA, haungeona wanahabari wakizungumzia Rigathi Gachagua. Lakini kwa sababu wameweza kutuma polisi wengi, wameweza kutoa military kwa barracks, wameweza kutoa goons, mpaka hata Uganda wanajiuliza, what is not happening in Kenya? Who is this powerful? Who is this so powerful in Kenya? Which is coming? Who is coming? Making Kenyan police to be deployed to JKIA, making the Kenyan government to deploy the Kenyan military. Sasa hivi Gachagua ndiye king. Kwa sababu gani? Mbona wametuma maafisa wa polisi? Mbona wametuma military? They are making Rigathi Gachagua so powerful. They are making the one-term narrative to be effective. Wao ndio wanafanya Rigathi Gachagua anakaa mfalme, anaonekana kwenye rubaa za kimataifa kwamba yeye ni mfalme. Mbona wanamtumia polisi? Mbona wanamtumia GSU? Mbona wanamtumia military? Mbona wanaachilia choppers, ndege? Just only because of Rigathi Gachagua. Serikali ya Bwana Ruto badala ya kuweza kumfanyia mwananchi kazi, ya kuweza kuchunga Turkana, ya kuweza kuchunga Garissa tusikuwe na Al-Shabaab, William Ruto anatumana maafisa wa polisi, anatumana military kuelekea JKIA eti kwamba Rigathi Gachagua anakuja. Wakati huu ambao wameweza kupea Rigathi Gachagua attention, wangekuwa wametafutia vijana kazi, wamekuwa wametafutia kina mama kazi, wangekuwa wameteremsha gharama ya maisha, Wangekuwa wameweza kufanya kazi kwenye hii serikali, wasije wakasema kwamba Rigathi Gachagua hakuwapea muda wa kufanya kazi. So serikali hii ndio imeweza kufanya Rigathi Gachagua anaonekana king. Zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele, ninarudi na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.